Shule ya St. Anne's iliyoko mtaa wa Makadara hapa Nairobi ilikabiliwa na mzozo baada ya wanafunzi kuachwa nje ya shule usiku kutokana na ukosefu wa karo. Video mtandaoni ilionyesha wanafunzi wakiwa wameketi kwenye lango la shule usiku. Wazazi na viongozi wa eneo hilo wametaka kuhamishwa kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo. Hatua hiyo imejiri licha ya Wizara ya Elimu kuwaagiza wakuu wa shule kutowarudisha nyumbani wanafunzi kutokana na ukosefu wa karo. Rose Wangoi anatufungulia taarifa zetu na taarifa hii.
Yes,
Siku ya Jumanne usiku, Wakenya waliachwa na mshangao baada ya kundi la wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya St. Anne's mtaani Makadara jijini Nairobi kulazimika kulala nje. Video mtandaoni iliyochapishwa na kituo cha haki ya kijamii na habari cha Makadara ilionyesha wanafunzi wakiwa wameketi kwenye lango la shule nyakati za usiku. Baadhi ya wanafunzi walikuwa wamesafiri kutoka mbali la kufika shuleni. Wale ambao hawakuwa wamelipa karo walifukuzwa na kungoja nje wakitarajia kwamba wangeruhusiwa kurudi ndani. Usiku ulipoingia, matumaini yao yalianza kufifia.
Tukakuja tukapata gate kweli imefungwa na kuna a lot of groupings hapa nje, kwa kuanzia pale kwa barabara hadi huko chini. Tukaona hii ni picha mbaya sana, inaelekea usiku. Sisi kama tukajaribu kuingia kwa gate, tukaambiwa security wamesema mtu hawezi ingia. That is our orders from above.
Wanafunzi hao walirejea shuleni baada ya mbunge kuingilia kati.
These are violations of our human dignity. Huwezi wanafunzi wasichana wadogo kutoka asubuhi hadi usiku na hujawaambia mahali pa kuenda. Na unajua tu vizuri wamesafiri kutoka kitambo mbali sana na shule ndio inafunguliwa.
Kuna watoto walikuwa wanatoka Nyeri, kuna wengine walikuwa wanatoka Rongai. Yes, kuna mwingine alikuwa anatoka all the way to Garissa.
Hii si mara ya kwanza hii jambo kutokea. Kulikuwa na jambo kama hii mwaka jana na tukakuja hapa. So kama wizara wangemtransfer principal, wamtoe wamlete mwingine, ndio tuone shule ikiendelea, kwa sababu yeye peke yake ndiye anafaa kuwa principal hapa.
Hivi leo asubuhi mwalimu mkuu aliitwa na kamati ya nidhamu, lakini alipoona wanahabari alikuwa mwepesi wa kuficha uso wake. Matukio hayo ya jana yamezua taharuki na mabishano, hasa baada ya serikali katika siku za hivi karibuni kuweka wazi kuwa hakuna mwanafunzi atakayefukuzwa shuleni kutokana na malimbikizo ya karo.
The communication between the head teacher and parents and is very poor. Last time, first term, wakati tulikuja we were allowed to pay at least 15 to 18,000. So maybe this time round parents walikuwa nafikiri if I paid 15 ama 18 ama 20, my child will be admitted in the school. So venye walituma watoto after kulipa hiyo, wakaambiwa no, nil balance, kama hakuna go back. So mimi ombi yangu tu, hata kama ilikuwa ni kufukuza watoto, madam angeadmit hao watoto because it was late, therefore kesho acommunicate wazazi ya kwamba wenye wamesend watoto na bado wako na arrears, they should plan on how to pick their children, their students tomorrow.
Wazazi walivamia shule hiyo wakitaka kujua hatima ya watoto wao. Waliohisi kukerwa zaidi waliamua kwenda nyumbani na watoto wao. Rose Wangoi, NTV.